Habari wapendwa wangu, karibu sana sana. Naitwa Anna Claire Shija, kama ndo mara yako ya kwanza unaona hii channel. Leo nataka tutengeneze ka kitu simple sana lakini kazuri mno kwa ajili ya masuala yetu ya urembo na kukaa vizuri na kuwa na muonekano mzuri. Nitahitaji ingredients mbili tu katika utengenezaji wa hii product. Na product tunayoitengeneza leo ni lip scrub, yani scrub ya mdomo. So tutatumia sukari ya kawaida and then tutatumia pia na asali. Watu wengi tumezoea kusikia scrub za mwili, hatufahamu kwamba hata midomo pia huwa inatakiwa kufanyiwa scrub. So hii simple recipe ninayowaelekeza leo utaweza kuitengeneza hata ukiwa nyumbani, lakini pia unaweza kuitengeneza ukafanya biashara ya lip scrub kwa kutumia maelekezo nitakayokupatia hapa. Kwa hiyo hii lip scrub ni nzuri sana. Kwanza inafanya midomo iweze kuwa laini, iondoe ile ngozi ambayo imekufa ya juu. Saa nyingine mtu anaweza kuwa na midomo mikavu kupita kiasi, hata akipaka lip balm ama lip gloss ama lipstick haikai vizuri. Kwa hiyo ukitumia hii scrub inasaidia sana kulainisha midomo na kuondoa ukavu uliopitiliza. Lakini vile vile asali ina properties ambazo zinasaidia ngozi kuweza kuwa bright. Kwa hiyo hata kama midomo ina rangi zisizoeleweka eleweka au imekuwa meusi sana kupita rangi ya mwili ama kupita uhalisia, basi hii lip scrub ukiwa unaitumia mara 3 kwa wiki katika midomo yako, kuiscrub taratibu taratibu, ile asali iliyoko pale ndani pamoja na mchanganyiko wa sukari tunaoitumia, basi itasaidia sana kufanya ngozi ya midomo iweze kukaa vizuri na weusi ambao sio wa uhalisia wa ngozi uweze kuondoka. So hapa tunaendelea, tunachanganya sukari pamoja na asali, na ninachokitafuta ni kupata consistency ambayo ni nzito, ambayo sio nyepesi sana lakini sio nzito kupita kiasi kama hapo mnavyoona. Kwa hiyo utaongeza asali kwa kiasi ambacho unaona kinafaa kulingana na wingi wa sukari unaoitumia au wingi wa product unaotaka kuitengeneza, ikiwa sasa unataka kutengeneza labda kwa biashara. Kwa hiyo huu ndo muonekano kwa karibu hapo, scrub yetu iko tayari. Ni nzuri, ni nzuri na consistency. Mimi nimependa consistency hii kwa sababu hata kwa mtumiaji inakuwa haifanyi usumbufu ikiwa too runny, ama tuseme ikiwa nyepesi sana inaweza ikasumbua pia kwenye kuscrub na zile particles zitakuwa chache sana. So apart from kubrighten na kuondoa ngozi kavu, hii scrub inasaidia midomo kuweza kuwa laini, lakini inasaidia pia midomo unapopaka sasa kitu kingine kama sisi wanawake tunakuwa tuna vile vitu vyetu vya kujipaka kwenye midomo kama lipstick, kama lip gloss, kama lip balm. Vinasaidia kufanya viweze kukaa vizuri zaidi kwa sababu midomo inakuwa laini, inakuwa haijapasuka pasuka, inakuwa haijabanduka banduka, inakuwa iko very smooth. So kama hapo unaona, nataka niwatestie ka scrub ketu ka mdomo, ka lip scrub, jinsi ambavyo unaweza ukakatumia. Kwa hiyo utachota kiasi kidogo kama hivyo, utasugua midomo yako taratibu. Please usisugue kwa nguvu sana ukajikuta sasa badala ya kusoftisha midomo unaifanya midomo tena iwe na michubuko, uanze tena kutibu vidonda. Kwa hiyo my dear, sugua tu taratibu taratibu kama hivyo, na utafanya hivi kwa mara 2 mpaka mara 3 kwa wiki, ku make sure kwamba midomo yako wakati wote inakuwa iko soft, inakuwa iko vizuri na inaweza kupokea vipako mbalimbali ambavyo unahitaji kutumia kuvipaka kwenye midomo yako ili viweze kukaa vizuri na pia midomo yako iweze kuwa na muonekano wa mzuri na wa kiafya. Kwa hiyo utasugua hivi kwa muda wa dakika 2, 3, maximum 5 ukiwa unasugua taratibu taratibu. Na wakati unaendelea kusugua utaendelea kufeel kwamba midomo yako inabadilika na kuwa very soft.
Kama midomo yako tayari imeshachubuka, please usitumie scrub mpaka hivyo vidonda viwe vimepona au imechubuka au imeondoka, and then ndo utatumia scrub hii. I couldn't help wakati najifuta kuwa na lamba lamba hapo, maana ni asali na sukari, na ndo uzuri wa hii scrub, it's organic, kwa hiyo haina chemicals za aina zozote. So please try. Jaribu afu mniambie kama mtajaribu na mtaipenda.